Alikuwa amejishikilia. Jina la Bwana lisifiwe. Sasa ask yourself ama jiulize, Mungu akasema na kuwe na nuru. Nani anayesababisha kuwe na nuru? Anaitwa Roho wa Mungu. Mungu akasema na kuwe na nuru. Roho wa Mungu akakimbia akasababisha kuwe na nuru. Mungu akasema na kuwe na nchi kavu na bahari na mito. Roho wa Mungu akakimbia akasababisha kuwe na hizo zote. Mungu akasema na kuwe na mimea. Roho wa Mungu akasababisha kuwe na hizo zote. Jina la Bwana lisifiwe. Mungu akasema na kuwe na wanyama, kuwe na wabaharini, kuwe na kila kitu, na kila kitu ikawa kupitia Roho wa Mungu. Jina la Bwana lisifiwe. Wakati ilifikia kuumba binadamu, Mungu akaumba binadamu kupitia udongo, akaweka pumzi yake. Jina la Bwana lisifiwe. Alafu akaweka roho wake ndani ya mtu, alafu akamwambia mtu, nimekufanya mtawala katika dunia hii, utawale miti, utawale wanyama na utawale kila kitu. Binadamu akawa anatawala. Jina la Bwana lisifiwe. So God aliachilia roho wake ili tukaweze kutawala kupitia roho wake. Mambo yale tunahitaji tutaifanya kupitia roho wake. Kama ni uponyaji unahitajika, wewe utasema nimenena uponyaji, mimi nimejawa na Holy Ghost, nimenena uponyaji, na Roho wa Mungu anasababisha kuwe na uponyaji. Mahali hakuna amani, unasema ya kwamba nimenena amani, Roho wa Mungu anasababisha kuwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. So we need the Holy Spirit. We cannot do without the Holy Spirit. Leo ni siku ya mwisho ambayo tunatamatisha mambo ya Holy Spirit, na ningetaka kila mmoja wetu aambie Mungu ya kwamba Bwana nijaze, Mungu wangu nijaze na Roho Mtakatifu. Nahitaji Roho Mtakatifu katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Mungu atatuwezesha kuishi. You cannot live. You cannot live. Hauwezi ishi bila Roho wa Mungu. Hauwezi kuishi. Hauwezi ishi bila Roho wa Mungu. Watu wanakufa kiholela holela, lakini ukiwa na Roho wa Mungu unaenda kuingia gari, Roho wa Mungu anakuambia usiingie hiyo gari. Hiyo gari ikifika pale Galilea itagongwa na itaua kila mtu. Roho wa Mungu anakuambia wachana na hiyo gari, ngoja ingine. Hata kama ilikuwa imebaki mtu mmoja, ukiingia ingine, ukifika Galilea unakuta ile gari ambayo ulisikia kwamba hautaki kuingia, hutaki kuingia, ukakosa kuingia, ukaingia ingine, unakuta imegongwa na kila mtu amekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu anatuongoza, anaongoza mawazo yetu, anaongoza mielekeo yetu, anaongoza mienendo yetu. Jina la Bwana lisifiwe. Inua mkono wako mmoja mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, nahitaji Roho wako aniongoze, anielekeze katika kila jambo, na siwezi bila Roho wako Bwana. Katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini. Sema amen.